Katika ziara yake ndani ya hospitali ya Mama Lucy, kamati ya afya katika bunge la Seneti imebaini kuwa hadhi iliyopewa hospitali hii haistahili. Mwenyekiti wa kamati Jackson Mandago amesema idadi ndogo ya wauguzi, ukosefu wa huduma muhimu za ICU na HDU pamoja na suhula nyingine ni sababu za hospitali hiyo kupaswa kushushwa hadhi kutoka daraja la 5 hadi la 3.
We have a lot of support.
Usimamizi wa hospitali umedokeza kuwa wauguzi 30 wamejiuzulu mwaka huu. Kwa sasa hospitali ya Mama Lucy ina wauguzi 230 ila wanaohitajika ni 320. Isitoshe, takriban shilingi milioni 220 zilihitajika ili kuendesha shughuli kati ya Septemba na Disemba mwaka huu, ila milioni 60 tu zilipatikana. Mapema bungeni kulitokea tofauti kati ya mawasilisho ya hospitali ya Mama Lucy na ya Kiambu.
The time you left is correct. It's at 11. Our problem here is this duration of 2 hours.
I believe at that particular time, there was no handing over that had been done from maybe from the nurse to the other nurse.
We received the patient at 1:30, 1:20 a.m.
Wakati huo huo, swali la oksijeni kukosekana ndani ya ambulansi iliyombeba Maureen halijapata jibu kamili.
The failure was the vent that I had. The vent was saying it's bugging, but the patient saturations are going down.
Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja akiandamana na wahudumu wa afya kutoka Mama Lucy amedokeza mabadiliko anayopanga kufanya.
Pressure in Mama Lucy would have been reduced with the Korogocho facility. And I'm glad I've discussed with the president and we're taking back our facility. Let's give it some time. Nairobi will work. Healthcare will work.
Ben Kirera, K24, Nairobi.